Dokta, nini kimempata mwanangu? Mbona mara kwanza hakuwa hivi?
Hata mimi nataka kujua nini kimetokea mpaka amereact kiasi hichi.
Mke wangu, mara mwisho ulikuwa naye wewe. Nini kimempata? Sina kuuliza?
Mr. Tan, samahani, naomba tuende ofisini maana hapa tutakuwa tunampigia kelele mgonjwa. Naombeni mzingatie usalama wake. Lakini pia apate utulivu. Na msiruhusu mtu aingie huku tena.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again.
Sandra. Sandra.
Joni. Joni. Hii ndoto gani tena ya Rabi?
Vipi? Ilikuwaje?
Nilikuwa namuonyesha picha kwenye simu ndo akaanza kupiga kelele.
Unaweza kuniambia ni picha gani au zipi zimefanya awe na reaction kama hii?
Hapana, siwezi kusema ni picha za Sandra, maana Mr. Tano ataendelea kuona Sandra ana umuhimu sana.
Mke wangu, dokta anakuuliza.
Sikumbuki ilikuwa picha gani, kwa sababu picha zilikuwa nyingi sana dokta.
Okay. Mr. Tan, kama mtojali, mtatuachia simu ya John. Ili tuweze kuangalia ni picha gani au ni picha ipi ambayo imempelekea kuwa na hali kama ile.
Sawa, hakuna shida.
Hapana, mimi sidhani kama hizo picha zina umuhimu sana. Kikubwa nyie mpeni tu dawa, na kama mkiona mmeshindwa basi tuambieni ili tumpeleke nje ya nchi.
Mama, sio kwamba tumeshindwa kujua ugonjwa wa mwanao. Ila hata kama ungempeleka nje, lazima wangetaka kujua nini chanzo cha ugonjwa wa mwanao.
Dokta, cha kwanza naomba umsamehe mke wangu. Hayuko sawa. Lakini kama ulivyozungumza, simu tutaiacha. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote ambacho mnakihitaji kutoka kwetu, basi ni ruksa kutupigia simu kutujulisha ili tuweze kukijibu.
Sawa, hakuna shida.
Asante sana. Yeah.
Ndo nasubiri warudi. Maana Semeni amesema akirudi ndo atamwambia baba kila kitu.
Naona plani yetu inaenda vile vile kama tulivyokuwa tumeipanga. Na naona sasa ni muda wangu rasmi mimi kurudi.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kuwa ni uchochee moto ipasavyo, tena uwake kweli kweli. Na nijifanye kuwa nimesikia baada ya wewe kuwa ni mjamzito.
Lakini mama, mimi naona tungeachana nayo tu. Kwa sababu mtu mwenyewe tunayemhangaikia amekuwa chizi, sijui taila, amjui anayetoka wala kuingia.
Wewe, yaani ungekuwa hapa karibu ningekupiga bonge la kofi. Licha yote wewe wote tumehangaikia. Nahangaika kwa waganga mimi naruka sarakasi kwenye mabaa makubwa kwenye meza za watu ili kutafuta hizo dawa za kumlewesha John. Alafu sasa hivi unaongea kitu gani? Suzi, inabidi hili jambo uwe serious. Siwezi kuonyesha mimi mama yako ninachekelea jambo hili. Inabidi nionyeshe nganganga kuwa sijapendezwa na hilo jambo. Na nitakaporudi sasa nitakuwa mkali hakuna mfano.
Sawa mama, mimi kila kitu nakuachia wewe. Najua hautaharibu.
Wewe niachie mimi. Mimi ndo styling mwenyewe. Wewe kikubwa ukiniona pale nimefika, jifanye surprise. Yaani ndio kwanza unaniona pale. Alafu kitakachofuatia, mbona utasikilizia mchezo? Naona Semeni na Tana hawajanijua vizuri upande wangu wa pili.
Mbona unaongea kama unataka kuanzisha vita?
Wewe si utaona pale pale. Hivi mimi wa mchezo eh?
Yaani shoga, leo nina ubuyu. Hey. Nikasema hata siku isiishe. Sijakupa huu umbea.
Karibu.
Mbona kinyonge hivyo?
Nipo sawa.
Mbona nitizama hivyo?
Nina mgeni wangu kwa leo, kwa hiyo nipo bize, hivyo sitoweza kuongea na wewe, labda uje siku nyingine.
Mgeni yupi huyo? Kwa sababu mimi ndugu zako wote nawajua.
Anakuja King.
Nini?
Kwani King akija hapa vibaya?
Sijamaanisha hivyo.
Sijui unamaanisha nini, lakini nipo bize kwa leo na kuomba uende tu. Kama ulivyopambana kumpata John, na mimi nitapambana vile vile nimpate King.
Aye, mulangu mukutia kutia mtumitika. Ona mwana, ona bwana. Karibuni.
Asante mtaalamu, nimemleta huyu shoga yangu ana matatizo, naomba msaidie.
Ndio. Shida yake nimeshaiona. Shida yake ni ndogo sana. Ndio. Nitakupatia dawa. Utaweka mlangoni saa 12 alfajiri, nyingine utapaka huku ukitaja majina yake. Ndio.
Na hata kama labda ana mpenzi mwingine wanaweza wakaachana.
Ndio, inawezekana. Ndio, inawezekana. Yaani siku moja tu wanaachana kabisa. Hawatakumbukana na watapendana tena. Ndio, inawezekana.
Asante sana.
Ndio, nitakupatia dawa. Lakini dawa hii hakikisha mtu yoyote asijue na wala mtu yoyote asione, kwa sababu akiona au kakosea masharti utalipa kwa damu. Ndio, utalipa kwa damu.
Hilo limeisha mganga.
Ndio, utalipa kwa damu. Ndio, ndio,
Asante.
ndio, ndio. Uko, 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 uko.
Sandra nimeongea naye jana, amesema yuko poa. Wewe hata usiwe na shida. Mm?
Sawa basi ngoja mama nimalizie kula nitakupigia. Haya. Baby. Mama amekuulizia.
Aise, nimefurahi sana. Mama ananiulizia. Hii ndo raha mama mkwe sasa. Naona anaanza kunikubali kidogo kidogo.
Alikuwa anakuulizia kama umeanza kunisumbua aje akufundishe adabu.
Huo ndo upendo wa mama mkwe sasa. Najisikia raha sana.
Pendwa mama mkwe nini? Mtajua na wenyewe, nipe bwana mimi nile.
Hii kazi niachie mimi. Mimi wala sihitaji kesi kwa mama mkwe, sawa?
Bwana jibu, acha mambo yako nipe.
Hayo sio mambo yangu, bali mimi natimiza wajibu wangu. Kula. Kula basi bana. Usinifanyie hivyo. Unajua wewe ni mwanamke wa thamani sana kwangu. Sometimes kwamba watu wataniona mimi kama mjinga hivi, lakini najua nini ninachokifanya kwako. Utawala wangu. I love you.
Najua. Basi ngoja mimi nikaoge.
Kwa mnisusia kula.
Baby nimeshiba.
Bichwa hilo kaangalia maji.
Karibuni.
Ah, asante mwanangu.
Vipi John, anaendeleaje?
Afadhali kidogo. Ila usijali mwanangu.
Alafu baba, kwani John bado hawezi kuongea na simu? Maanake kuna muda nilikupigia nilikuwa nataka niongee naye, lakini kushika simu zangu.
Ah, nisamehe sana mwanangu. Kuna mambo yaliingiliana. Kwa hiyo nilikuwa busy kidogo.
Sawa. Hata hivyo nilikuwa ndo naandaa chakula mezani. Karibuni.
Ah, sasa wewe kula, alafu mimi na mama yako tutakula baadaye.
Sawa.
Mke wangu, everything will be okay. Kijana wetu ni jasiri sana, lakini pia Mungu wetu ni mkubwa sana. Hamtupi mja wake. Mtoto atakuwa sawa tu.
Itakuwa lini mume wangu? Maana ni mwezi sasa umepita. Na kama ulivyomuona John, hana dalili zozote za kupona. Yeye ni kijana wangu wa pekee. Hujui tu jinsi gani naumia juu yake.
Hata mimi naumia sana, lakini Mungu ndo amepanga litokee hili. Kwa hiyo kinachopaswa sasa hivi tujitahidi katika sala tuweze kumwombea kijana wetu.
Haya yote yamebadilisha Sandra. Huyu binti toka amekuja hapa ndani, kila kitu kimebadilika. Kila siku ni majanga. Linatoka hili linakuja hili. Hata sijui tunaelekea wapi.
Mke wangu, umeshaanza mambo yako. Janga gani ambalo mlisababisha Sandra? John sio mtu wa kwanza kupata ajali. Wapo watu wengi sana. Hebu achana na hizo imani za kipumbavu. Sasa hivi kinachopaswa, sasa hivi kinachotakiwa ni kumwombea mwanetu dua tu, ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo lingine lolote. Usianze kuhisi watu hovyo.
Wewe mtetee tu kama kawaida yako. Lakini niamini mimi, Hii nyumba haitakuja kuwa na amani mpaka pale Sandra atakapoondoka humu ndani. La sivyo, atakufa mmoja baada ya mwingine.
Hauko sawa mke wangu. Sipaswi kukulaumu kwa sababu sasa hivi unaweza kutoa jambo lolote tu, ila sipaswi kukulaumu mamangu. Lakini sihitaji tena kuzisikia hizo porojo zako. Mara limetokea hili, limeenda hili, limetokea hili, limeenda hili. Acha nayo mambo mke wangu. Wewe ni mama na utabaki kuwa mama. Nakupenda sana.
Kwa hiyo mshamba, mimi nikitoka na yeye anatoka. Ishakuwa kishikwambi sasa hivi, yani utawala umezidi. Wewe Sali! Wewe Sali! Wewe! Pasopa. Ila kama ametoka, mbona kaacha mkoba wake humu? Ngoja tuone humu ndani. Kama kuna tambo lake nitajua mshamba gani kamfuata, na kioni mshamba ji. Oe. Oe. Ndamtia mibanzi. Ewa. Kwa hiyo mshamba katoka kwenye dawa za hospitali kaingia kwenye dawa za waganga sasa. Hii vita sijui inaisha lini askari wangu. Vita kishamba hii. Leo kutoka kwenye dawa za hospitalini unakuja kwenye dawa za uganga mwanangu. Alafu mtu mbona itikeli ana mwanangu, mimi namtekilizi yani. Nampambania. Jembe langu atoke leo utawala, lakini anachukulia poa. Sasa maisha gani haya? Isilizi. Baridi. Mimi nitasomana. Hii ngoja niishi nayo kwanza. Yesi kajifanya mchawi, mimi naivutia bange hii. Teni hili. Mimi nimeondoka, waone wanatoa masasampa tu vipi? Naishi nalo. Buku mbili. Naishi nayo. Baridi. Mshamba, mimi natekelezi familia yangu, maisha yangu. Jembe langu litoke utawala, achukue hata ulisi, hata kama babake sielewi. Hata kama sielewi, yani kishikwambi poa tu. Muona miliki godoro, lakini chafu yangu ikitoka lazima hata ile godoro lenyewe miliki bana. Maisha gani sasa hapa tunaishi? Mtoto hata hajatoka mwanangu, unaanza kumpambania ile namna gani afe. Sasa ikitoka itakuwaje mwanangu? Oa, siwezi kukubali jembe langu mimi lipotee. Mimi mwenyewe namba vile vile tu.
Ndugu zangu, kwenye maisha kila jaribu linakuja kama mtaji kwa ajili ya kufundisha jambo lingine, au hutokea jambo ili kama mmesahau kumcha Mungu, basi Mwenyezi Mungu huwa anawakumbusha kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo nawaomba sana, kila mmoja wenu, unapolala, unapoamka, basi tukumbuke kumwombea dua John ili akae sawa, kwa sababu tulikuwa nakaa naye kwenye familia kama hivi muda huu, lakini kuna pengo la mtu mmoja. Basi nawaomba tumuombee dua.
Mama, baba, Natamani safari ijayo niongozane na nyinyi kwenda kumuona John, kwa sababu nakosa kabisa usingizi juu yake.
Usijali Suzi, safari ijayo lazima uende ukamuone. Unaweza hata kusaidia kupona kwake.
Sawa mama.
Mama, na mimi sintaenda eh? Sieti baba.
Mume wangu, wakati tunatoka kumuona John, kuna kitu nilitaka nikwambie. Nahisi huu ndio muda sahihi.
Jambo gani hilo?
Tuna mjukuu. Namaanisha John anakwenda kuwa baba.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Nina mimba ya John baba.
La, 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 la. Kitambaa cheupe leo kimeingia tope leo, msalaba mwekundu, taswira ya ukungu kwenye macho, nyumba ishakwa.
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona tada.